Humphrey Mulino, mmiliki wa basi la Flashlink lililopelekea kufariki kwa watu 19 baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani katika eneo la Soysambu Gilgil, alifikishwa mbele ya naibu msajili wa mahakama kuu mjini Naivasha Zainabu Abdul na kukabiliwa na shtaka la kuruhusu gari lake kufanya kazi likiwa na hitilafu. Mulino pia alikabiliwa na shtaka la kuruhusu gari lake kufanya kazi bila ya kuwa na leseni, kinyume na sheria za halmashauri ya usalama barabarani. Kupitia wakili wake George Okach, Mulino aliomba mahakama kumwachilia kwa dhamana isiyokuwa ghali kwani alikuwa ameshirikiana na vitengo vya usalama. Abdul aliagiza mshukiwa kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 na mdhamini sawia na kiasi hicho. Haya yanajiri huku ndugu na marafiki za waliofariki wakitarajiwa kusubiri kwa muda wa mwezi mmoja kabla ya kupata miili ya wapendwa wao, baada ya mifuko 13 ya kubebea maiti kuwasili na kati ya maiti 6 au 7 za waliofariki. Sababu kuu ikiwa ni kupata chembechembe za damu kutoka kwa familia ili kuwawezesha kutambua maiti hizo.
So the process is that we take DNA samples from the parts, from all the body parts. We take DNA samples from the very close relatives. The close relatives here, the mother is a priority, the father or the brothers if those are not there.
In Gilgil, we left there 4 bodies, which 2 were still unidentified, but 2 were identified among the 4. One body was still lying at St. Mary's Hospital, also unidentified.
I lost two relatives in that accident, a nephew and a grandson. But my big question goes to the NTSA and the National Police. The vehicle which killed them is not the vehicle they booked. They booked a bus called Kawere, and they were provided with a receipt.
Msimamizi wa mabasi ya Kawere kwa upande wake amekana madai kuwa wafanyikazi wake walikata risiti za abiria hao na kuwakabidhi kwa gari jingine, na kudai kuwa kulikuwa na kundi la manamba katika kituo cha mabasi cha Machakos ambao wamekuwa wakiendeleza biashara haramu na kudai kuwa wanamiliki nafasi za magari kupakia.
Some people who say those parkings belongs to them. And without them accepting you, you will not carry from there.
Halmashauri ya usalama barabarani kwa upande wake imesema kuwa kuna baadhi ya magari yanayoendeleza biashara ya usafiri bila ya kuwa na leseni na kuahidi kuwa wataendelea na operesheni hadi pale watakapokabiliana nao. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.